Mtazamaji, ni nani ambaye anakumbuka James Bob Aggrey Orengo akisema siku moja wakati ambapo alikuwa lawyer na alikuwa senator. Alikuwa senator kama sijakosea. Senator ya. Alisema jambo fulani ya kwamba the government eats its own people.
Know when governments are in power, how they behave. I think probably you can give people on the other side a little education that sometimes revolutions eat their own children. Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, you will be crying in my office to come and represent you. I know, I can tell you. I've appeared for President Kibaki when he was in the opposition about laws which were made here. I've appeared for President Uhuru and Vice President Ruto when KANU was going away, when Kibaki was taking away his members and making them ministers. I went to court on their behalf. But now that they're in power, they are forgetting. And power, when power gets into your head, I can tell you, you will never remember that one day there's a bigger power, Almighty, that will deal with you.
Kwamba serikali yala wale watu wake wa kweli, wale watu wake wa ndani. That this government that you're seeing, this government that you're serving, eats its own people and one day it will eat you. Sasa nominated senator Orwoba Mama Pads ametimuliwa kabisa kabisa, ameondolewa. Ilianza na kuondolewa ya UDA. Baadaye William Ruto akatuma ujumbe akasema ya kwamba mpaka seneta aondolewe.
Ukuruba wa kisiasa umeishia kuwa talaka. Kitumbua cha Gloria Orwoba aliyekuwa seneta wa kuteuliwa kimeingia mchanga baada ya Spika Amason Kingi kutangaza kiti chake kuwa wazi baada ya kutimuliwa kwake na chama kilichomteua cha UDA.
I have notified the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and the political party concerned of the vacancy arising in the office of a member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution. The Senate is accordingly notified. Thank you.
Hata hivyo, kufuatia taarifa hiyo ya Kingi, mahakama imeonekana kumnusuru Orwoba kwa kumpa amri ya kusimamisha utekelezaji wa uamuzi wa kamati ya nidhamu ya UDA iliyotolewa tarehe 16 mwezi huu kumtimua chamani na pia katika wadhifa wake. Awali, Jaji Lawrence Mugambi alitupilia mbali ombi la Orwoba lililolenga kuzuia kutimuliwa kwake kutoka UDA. Jaji Mugambi alielezea ombi hilo halina uzito, akibainisha kuwa Orwoba alikuwa ameongeza wahusika wapya kwenye kesi bila idhini ya mahakama. UDA ilimfukuza Orwoba kwa misingi ya kutokuwa mwaminifu kwa chama. Tarehe 17 Aprili, Orwoba alikuwepo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kumpokea aliyekuwa waziri Fred Matiang'i aliporejea nchini na baadaye kuhudhuria sherehe ya kumkaribisha nyumbani iliyofanyika katika uwanja wa Gusii mnamo Mei tarehe 2. Matukio ambayo UDA ilitafsiri kama ishara ya kutokuwa mwaminifu kwa chama.
And on the issue of Dr. Fred Matiang'i, I come from a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan.
Sasa wakati ambapo mnaambiwa ya kwamba ukishakuwa kiongozi, learn to humble, samahani, learn to humble yourself, because if you don't humble yourself, the way you think or the way you are seeing things happening to other people and you think that they will not happen to you, they will happen to you. Orwoba alikuwa anazungumza kuhusu X akisema kwamba serikali inapaswa kuzuia watu kutumia X, ya kwamba mara ina share sijui nini, mambo mengi, na watu wakaja wakamwambia ya kwamba siku yako yaja.
Banning the operation of social media platform X Corporation, formerly Twitter, in the country. Recently, Brazil's Supreme Court ordered A nationwide suspension of X social media platform for defying court orders to take down accounts and posts that violate its laws around disinformation, misinformation, and hate speech. Back in Kenya, abuse of social media, including X, to spread disinformation, misinformation, and hate speech continues to be of concern with the proliferation of the internet and social media in the country. Social media has been used to attack innocent persons, including revealing critical information of the victims in violation of the Data Protection Act. This worrying trend should be dealt with urgently to deter the perpetrators. In the statement, the committee should, 1, outline the basic guidelines that the Communication Authority of Kenya and the Office of the Data Protection Commissioner, ODPC, have laid to ensure that X complies with Kenyan laws and regulations. 2, confirm whether the following social media platforms are registered in Kenya: X, Facebook, TikTok, and Instagram. 3, state the measures in place to ensure victims of abuse of social media have access to customer care services within the country where they can report the case of misuse of social media perpetrated through social media in Kenya.
Tayari siku yake imefika, na leo hii tunapozungumza nafasi yake Orwoba, nafasi yake aliyeteuliwa Orwoba, nominated Senator Orwoba is vacant. Kuna wakati ambapo alilia akisema, in fact hata kulia, aliongea na kiburi sana, akasema kwamba she can live without the salary, she can live without the position, she doesn't care about the position, she doesn't care about the salary, so let her live without the salary. Jambo lingine mtazamaji ni Edwin Sifuna ameamua kuungana, si ati ameamua, anaungana na Rigathi Gachagua kwa jambo fulani hapa. Rigathi Gachagua alisema kuwa kuna mtu ambaye anajenga hoteli msituni. Kuna mtu ambaye anajenga hoteli msituni. Tuliambiwa ni nani? Hatukuambiwa. Lakini tunajua ni nani? Ni William Ruto. Anayejenga wapi? Ngong Road. Gachagua akasema ya kwamba amekata kasehemu eka 5, ekari 5.
Mambo yote imesimama, hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyutu. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena, si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa, hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia, kwa sababu hata hao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndabibi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have.
Wakati ambapo wengine wanajenga Talanta House, yeye anajengewa hoteli. Edwin Sifuna ameisema leo pale kwenye seneti ya kwamba as we speak right now they are building a hotel.
Weeks ago, I think it is not more than a month, the cabinet secretary responsible for the environment was here with us. And part of the problem we raised with the way that the Kenya Forest Service manages public relations is that they never tell the public when they are planning to do something or engage even the stakeholders in the community when they are developing plans for anything to do with our forest. You will wake up one day and Karura Forest is trending, they are cutting trees, they have not told anybody, and then they come and tell you they were harvesting mature trees. Now, Honorable Speaker, they have gone into Ngong Road Forest, and out of the blue, somebody is building a hotel in the middle of the forest.
Without telling anybody. Honorable Speaker, it takes the locals there, the people, the neighbors, to raise the alarm and say there's something that is happening in the forest, for them to come out. And then I saw the chief conservator of forests coming there and saying, oh, the project is above board. Our constitution requires transparency. When you are dealing with public property, all it takes, Honorable Speaker, is for KFS to tell us these are the plans for this particular forest, engage the stakeholders, engage the public, let us have NEMA on board, so that we are all clear that there is a project that is happening and this is how it's going to benefit us, especially when it comes to conservation of a forest. But this issue of them waiting for social media outrage, then they come and tell us, oh, this thing is above board. Honorable Speaker, we need to call out the Kenya Forest Service.
Alafu hivi bado tuje tu tuseme ya kwamba huyu jamaa tumpe nafasi nyingine. Kama ile nafasi kidogo ambayo tumempa samahani. Kama ile nafasi kidogo ambayo tumempa ndio anatumia kutufanyia hivi. So tukizidi kumpa nafasi atatufanyia nini? Atatudhalalisha, atatumiza, atatufanya tutabaki kama watoto yani tutabaki kama watoto yatima ambao hawana mbele wala nyuma. Kitu kimoja ambacho nilikuja nikagundua na William Samoei Ruto ni ya kwamba ni mtu ambaye ni mbinafsi. Sijui nitumie jina binafsi ama nitumie jina gani. Yaani mtu ambaye ni wa tamaa, niseme hivyo. Ni mtu ambaye ana tamaa sana. Na tamaa yake inamfanya anaenda anapitisha kiasi. Wajua hata ikiwa wewe ni mtu wa tamaa, kuna kiasi ambacho hupaswi kupita. Lakini sasa hii yake imepita kiasi. Ni tamaa ambayo imeongezwa na kiburi, ambayo sijui naweza nikasema imeongezwa na nini pia. So inafanya yeye mwenyewe anatekeleza yale mambo ambayo hata mwenyewe sijui kama huyu jamaa huwa anaketi chini anajiuliza kwamba we mimi ndo nimefanya hii. Sidhani. Sidhani kama huwa anafanya hivyo mtazamaji, kwa sababu ikiwa huwa anafanya hivyo basi bila shaka angekuwa na hofu. Kuna hofu fulani ambayo huyu jamaa angekuwa nayo na aseme kwamba sipaswi kupita hapa, sipaswi kupita hivi, kwa sababu nikipita hivi basi itakuwa tatizo, itakuwa shida kubwa kwa wale watu ambao wananiangalia kule, wale watu ambao wananiona. Kwa sababu hata familia yake saa zingine sijui kama huwa anajiuliza kwamba is this really our father? Is this our father really? Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hayo mambo. Orwoba kutimuliwa, Edwin Sifuna kuungana na Rigathi Gachagua kuzungumza kuhusu shamba ambalo limeibwa tayari. Na la mwisho nimesikia Oscar Sudi akisema kwamba angekuwa Suluhu angefanya watu wakakula maharagwe kule upande wa Tanzania. Nisikie maoni yako mtazamaji.